Asante kwa kutufuatilia katika chaneli yetu. Usisahau kusubscribe ili usipitwe na video zingine zinazokuja.
1. Husaidia umeng'enywaji wa chakula kwa kuchochea uzalishaji wa vimeng'enya tumboni. 2. Huondoa gesi tumboni. 3. Zina uwezo wa kuua baadhi ya bakteria hatari mwilini, hasa bakteria wasababishao ugonjwa wa kipindupindu. 4. Huulinda mwili dhidi ya kansa na kuzuia ukuaji wa kansa mwilini, na imeonekana kuwa na msaada hasa katika kansa ya mapafu. Hivyo kama unafanya kazi katika mazingira ya hewa chafu, unashauriwa kutumia karafuu kutunza mapafu yako. 5. Kulinda ini. Kwa kuwa karafuu ina wingi wa viondoa sumu mbalimbali mwilini, hivyo hulikinga pia ini lisiathiriwe na sumu hizo. 6. Kudhibiti kiwango cha sukari kwenye damu. Na hii ndio sababu karafuu inashauriwa kutumiwa na wagonjwa wa kisukari. 7. Inaimarisha kinga ya mwili. 8. Kudhibiti dalili zote za allergy au mzio. 9. Karafuu ni tiba kwa magonjwa ya fizi kama vile fizi kutoa damu au maumivu ya jino. 10. Ni tiba ya kifua na mafua. 11. Hutibu maumivu ya kichwa. 12. Huondoa msongo wa mawazo. 13. Tiba ya vidonda. Kutokana na uwezo wake wa kutuliza maumivu na kuua bakteria hatarishi, husaidia kutibu vidonda. 14. Kutibu tatizo la chunusi. 15. Kulinda ngozi isizeeke mapema au kuondoa makunyanzi. 16. Kinga dhidi ya vidonda vya tumbo. Tafiti zinaonyesha kuwa karafuu ina uwezo mkubwa wa kuchochea uzalishaji wa uteute tumboni, ambao huzikinga kuta za tumbo zisipate vidonda. Karafuu unaweza kuisaga na kuichanganya na asali, kuitumia hasa kwa matatizo ya tumbo. Pia karafuu unaweza kuitumia kama kiungo kwenye chakula au kwenye chai na kupata faida zake bila tatizo.
Kama una swali au una chochote ambacho ungependa kufahamu kuhusu sayansi ya vitu mbalimbali, usisite kuniandikia kwenye comment hapo chini nami nitahakikisha unakifahamu. Asante kwa kuichagua chaneli yetu. Kama bado hujasubscribe, subscribe ili usipitwe na video zingine.